Naam, mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu sana kuendelea kupata maelekezo mbalimbali ya application, website pamoja na kufahamu new technologies pamoja na maelekezo ya YouTube. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze juu ya application ambayo huwa unatumia kurusha vitu na kupokea vitu, nikimaanisha application ya Xender. Je, unafahamu kuwa una uwezo wa kupokea na kurusha vitu pasipo na kuskani QR katika simu nyingine? Bali simu hiyo ambayo unatumia wewe kurusha au kupokea ndio itatumika kuskani QR katika simu yako. Kwa hiyo wewe simu yako haitahusika katika kuskani, bali itakuwa na inaskaniwa. Na hii imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana. Huenda anataka kuchukua kitu kutoka katika simu nyingine, lakini anashindwa iko kitu kukipata kutokana na simu yake, huenda kamera yake haifanyi kazi vizuri, basi inamlazimu kutumia Bluetooth, ili hali anajua kabisa Bluetooth inachukua muda mrefu sana kuingiza faili katika hiyo simu. Hatua ya kwanza, ingia katika faili lako la Xender. Baada ya kuingia katika faili lako la Xender, hakikisha na simu hiyo ambayo unataka kurusha au unataka kupokea kitu, nayo pia ingia katika faili la Xender. Kama ni mara yako ya kwanza kutumia application hii, itakuhitaji uruhusu Wi-Fi pamoja na location. Baada ya kufanya hivyo, itakuja sasa sehemu ambayo inakuhitaji wewe kubonyeza ili kuanza kuskani na kufanya vitu vingine. Unachotakiwa kukifanya kama unataka kupokea kitu kutoka katika simu nyingine, kawaida inatakiwa wewe ubonyeze sehemu ya receive, na kwenye simu nyingine inatakiwa ubonyeze sehemu ya send. Alafu uanze kuscan QR kutoka katika hiyo simu yako, kuscan katika hiyo simu ambayo unataka wewe kureceive vitu kutoka katika hiyo simu. Lakini ili mradi sasa wewe simu yako isitumike kuscan kama ina matatizo, inatakiwa sasa wewe baada ya kubonyeza sehemu ya kureceive, wewe unabidi ubonyeze sehemu ya send. Licha ya kwamba wewe ndio unataka kupokea hivyo vitu, wewe bonyeza sehemu ya send, alafu kisha mwenzako abonyeze sehemu ya receive. Automatically simu ambayo itataka kuskani sasa itakuwa ni ya kwake, sio ya kwako. Wewe itaonesha QR code na then simu yake itatumika kuskani katika simu yako. Kwa hiyo wewe utakuwa umeondokana na tatizo la kuskani, huenda labda simu yako ina changamoto ya kamera. Kama vile wewe ndio unataka kurusha kitu kwenda katika hiyo simu, lakini kumbe wewe unataka tu kuconnect ili mradi wifi yako na wifi yake iwe imekuwa connected. Kwa hiyo ukifanya hivyo automatically itakuwa imeruhusu kuconnect, na baada ya kuconnect basi hapo unaweza ukafanya kila kitu. Unaweza ukarusha, unaweza ukapokea files, nyimbo pamoja na vitu vingine. Usibonyeze sehemu ya back. Ukibonyeza sehemu ya back itakwambia unataka ku disconnect hii wifi. Wewe usibonyeze sehemu ya back, fanya shughuli zako zote, ukishamaliza na then ndo una disconnect, utabonyeza sehemu ya back, utaendelea na shughuli zako. Lakini kama unataka kuendelea kurusha, basi hakikisha usibonyeze sehemu ya back ili ku disconnect. Yes, ni maelekezo mafupi ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ, nadhani utakuwa umenielewa kuanzia mwanzo wa video hii mpaka hapa nilipofikia. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kuendelea kupata dondoo za mambo ya tech kama haya kuhusiana na masuala ya application pamoja na masuala ya YouTube pamoja na new technologies. Endelea kufuatilia Big Talent TZ. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius. See you next time.